Ni furaha kwa kunguru. Kwa sisi sasa, mimi ninachosikitika kikubwa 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 kikubwa, yule Manara wakimtoa pale Simba, atakaye kuwa nawaaminisha wale mashabiki kwenda uwanjani nani? Unaona?
Tukiachana hivyo tutakuja kuingia kwenye Manara. Tuje hapo kwamba juzi nimeona kwamba nilipiga story na Mzee Mpili, analikataa sana jina la utopolo. Nimeona pia alikupigia simu kuhusiana na swala hilo. Kwanza unaizungumziaje hii ya Mzee Mpili na wewe? Maana tumeona mambo yamekuwa mengi huko mitandaoni.
Unajua mimi kama nilivyokueleza kwamba mimi nimetoka Iringa sijaja kumfuata kiongozi wa Yanga. Mimi nimetoka Iringa sijamfuata mtu yoyote pale Yanga. Mimi nimetoka Iringa nimeifuata Yanga, na ndio maana ukiniangaliaga mimi katika mazungumzo huwaga naiongelea Yanga, simuongelee mtu yoyote. Kwanza sina habari kwa sababu mimi nimetoka Iringa nimeifuata Yanga, sijamfuata mtu yoyote. Na ndio maana sasa hivi shabiki, yani katika huu ushabiki tunashabikia hizi timu, lakini tutakufa, timu tutaziacha. Unaona bwana? Kwa ile neno la utopolo, yani ukiangalia uhalisia, yani hata sasa hivi ukauliza maana utopolo nini? Haijulikani. Linatumika nchi gani? Hakuna. Lugha gani wanaotumia? Hakuna. Mpaka wazungu wenye akili duniani wamejaribu kutafakari neno utopolo ni nini? Hakuna. Wazee wa kamusi wamejaribu kuingia kwenye kamusi, wameangalia neno utopolo, hakuna. Watu wanasema nimebadilisha klabu. Jamani, unajua siku zote nchi hii inasimamiwa na kanuni na sheria. Lipo jeshi la polisi, ipo mahakama, sawa, wapo wabunge, na hawa wote wanatunga sheria. Kitu cha kwanza katika nchi hii, yani nchi yoyote, sio nchi hii tu, kinachosimamiwa wanasema usitukane, usiibe, usimdharau mtu, na hiyo zote ukipelekwa kwenye vyombo vya sheria ni kosa. Sasa mimi wanasema kwamba nimebadilisha Yanga. Sasa leo hii usibaki kunitafuta mimi. Mimi si nimebadilisha Yanga au kuna mtu nimemtukana pale? Usihangaike kwangu. Nenda kashtaki kituo cha polisi, mimi nitaitwa. Nikienda kituo cha polisi mimi nitakwenda pale kwamba bwana, wanasema umebadilisha Yanga kutoka Yanga Sport Club mpaka sasa hivi inaitwa Utopolo. Jamani, tunaingia kwenye mitandao, andikeni mzee wa Utopolo tuone itakuja, nitakuja mimi au inakuja Yanga. Unaona bwana? Alafu tukitoka hapo andika Yanga, inakuja nani? Nitakuja mimi au nitakuja nani Yanga? Hakuna. Unaona bwana? Kwa sasa hivi kilichokuwepo naweza nikasema kwamba yani ni bifu, lakini sio neno la utopolo.
Watu na bifu na wewe.
Yani kama watu wameingia kama chuki, yani na mimi yani. Sasa nikiwa kama mimi Mtanzania, unaona bana, mimi nina haki ya kuishangilia Yanga.
Wakina Mzee Mpili.
Mtu akunizuia kwenda uwanjani hakuna. Mwenye mamlaka ya kunizuia kwenda ni uwanjani ni serikali, unaona, kwa sababu ule uwanja ni wa serikali. Kwa sababu mimi ningekuwa nimebadilisha Yanga, Yanga na viongozi, kwa sababu kama ninge bwana, twende mfano mdogo, Yanga ile nembo yake inajulikana ni kijani njano. Juzi juzi, si mwaka uliopita, mwaka majuzi, hawa wadhamini wa ligi kuu Vodacom waliweka kidoa chekundu hapa, ndugu yangu, ilileta gumzo. Viongozi wa Yanga akasema kwamba sisi rangi zetu zinajulikana njano na kijani, huu wekundu umetoka wapi? Kama vipi na udhamini wenyewe hatuutaki. Mwisho wa siku yale majezi yamerudishwa. Mwisho wa siku ikabidi irudishwe nembo ile ya njano na kijani hapa. Na wakati tunajua Vodacom nembo yao ni nyekundu, lakini ilikataliwa kata kata na huyo ndo mdhamini. Unaona? Sasa mimi leo hii watu wanakaa wananijadili. Jamani si waniite. Unaona bana? Wanipeleke kwenye vyombo vya sheria kama mimi nimebadilisha Yanga. Labda wakisema kwamba tuna chuki na wewe, hapo mimi nalipokea, lakini sio kusema neno la utopolo. Kwa ndugu yangu, mimi nimetoka Iringa, sija kumjadili mtu. Kwa anayenichukia mimi, unaona, anayenipenda mimi, sisi wahe tunasema anayekupenda mpenda, asiyokupenda achana naye. Kwa mimi ndugu yangu nitaendelea kuipambania Yanga, na ndio maana nikutaka nasimama mimi kama mimi, unaona bwana, sitaki hata kumuongelea mtu. Kwa yule mwacha ipambe aendelee kuwapamba wale, na huyu anaendelea kuwapamba hawa, na mimi huku nasimama na mashabiki wale wenye kunielewa watanielewa, sio nielewa basi.
Lakini Mzee Mpili anakuambia ana watu, anakuambia nina watu, hilo jina silitaki.
Kuwa na watu ndugu yangu, yani bora angesema kwamba labda ana Mungu. Kuwa na watu sio sababu. Sawa, ana watu kweli, na mimi yeye ana watu, mimi sina watu. Kama unavyoonaga mimi natoka zangu Majoe na kwenda uwanjani peke yangu, narudi mimi peke yangu. Ukiniona mimi naenda kwenye vyombo vya habari na natoka nyumbani peke yangu, narudi mimi peke yangu. Kwa mimi siwezi kumkatalia kwa sababu yule mzee yupo Yanga miaka nenda rudi, na ndio maana hata siku ile wakati anasema kwamba hatucheze tucheze tucheze tucheze, na kweli watu wengi wakasimama kwenye msingi, hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo kwamba hawa wazee wamesema kwamba hii Mechi ya tarehe 3 hawatoingiza timu uwanjani. Wako sahihi na mimi nikaunga mkono, unaona bwana. Kwa hiyo yule mzee mimi siwezi kumbishia kwa sababu sielewi yeye mwenzangu pale Yanga tangia kipindi hicho, maana yule niweza nikamchukulia baba yangu au ni mzee wangu, unaona bwana. Kwa hiyo siwezi elewa kipindi hicho yupo Yanga ili kulikuwa kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo sisi na sisi tunakuja kuchipukia sasa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kujiita na watu kwa sababu siwezi kujua mimi mwenzangu mizizi yake iko wapi. Mimi sina mizizi ndugu yangu. Mimi nimekaa kama tawi na ninginia, kipigwa na upepo yanadondoka kule kwa sababu matawi unajua yale malaini laini. Kwa hiyo mimi siwezi kumkatalia, kweli ana watu.
Bado tukiachana hiyo mzee wa upili, tukiachana hiyo mzee wa utopolo, ni kwamba tunakuja kwenye swala zima sasa la Simba. Haji Manara, Babra, huko waonekana watani wenu mambo hayako shwari. Mbona hii unaizungumziaje?
Wanasema kwamba siku zote unajua hata kwenye dini yetu kwa Kristo wanasema kwamba kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, au wanasema kulia kupokezana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalumbana lumbana, ndio maana unakuta sasa hivi mpaka sasa tushakosa misimu minne una ubingwa, unaona bwana. Sasa wale Simba walikuwa wanatucheka sisi, tunasema hawa wanalumbana, ngoja tuendelee kubeba ubingwa. Sasa naona hii picha sasa imekuwa season part 2, sasa naona inageukia upande wa pili. Na bora sisi tukigombanaga kauli yetu kidogo inaturuhusu kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi waga tunagombana mchana, usiku tunaongea. Lakini wale ndugu zetu likianza timbwili, baba sio kunyamazika leo. Tena makofi yanatembea kweli kweli ndugu yangu. Kwa mimi na pale sasa anasema kwamba adui yako muombe njaa, unaona bwana. Kwa mimi na mimi sasa na tutaendelea kuchochea ule moto ule uendelee kufuka tena ulipuke tena pale, ikiwezekana wagombane kabisa. Na hii mimi naweza nikasema kwamba anasema kwamba eti Manara yule pale wamemfuma sio kwenye kambi ya Yanga. Mimi nimekwambia ule ni uoga, unaona bwana. Kwa sababu ukisikiliza ile kauli anasema kwamba haiwezekani, yule sio wao. Anasema kwamba tu wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini hawajaambulia pointi 3 kutoka kwetu. Yani zote unaambiwa misimu yote minne wameambulia pointi moja moja tu, na wao ndio wanaojihisi wana kikosi bora. Kwa sasa ile sasa we wanavomtuhumu Manara anasema uwezo hawana. Unaona kwanza, unaona sasa kingine tena Manara na huyo huyo, mimi naweza nikasema kwanza kuiongelea Simba kashachoka, unaona bwana, anataka kuachia ngazi. Sasa anatafuta jinsi gani ya kutoka. Kwa sababu gani? Juzi juzi aliahidi kwamba tukimfunga milioni 1 inamtoka. Mwisho wa siku kapigwa pale, watu wamemfakamia mpaka nyumbani kwake, wamebeba milioni 1. Mimi nikajua msimu huu ataahidi nyumba. Sasa mwisho wa siku wewe ukitaka kujua kabisa mtu msemaji yule hataki tena kuiongelea Simba, akasema kwamba nikipigwa Kigoma kazi mimi naacha. Unaona? Kwa huyo mtu yani yule kiujumla hataki kuongelea Simba, anambembeleza, unaona bana.
Manara akachoka.
Yani yule kwa sababu haiwezekani msemaji kama yule analipwa 700,000 jamani, hata sijui pikipiki gani inauzwa kwanza, yani hata Fekon, pikipiki ya Fekon huwezi kupata kwa 700,000 ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nimekwambia yule kashachoka juisi, kashachoka yani ile 700,000. Mimi kwanza kwa maneno yale ambayo anayatupa Manara, mimi nilikuwa sijui kama analipwa 700,000 ndugu yangu. Yaani kwanza mimi niliposikia ile habari, unajua ile habari nianza kuisikia sikia, nikajua labda uongo. Sasa jana nikatia kabando kangu, nimelala zangu, nimekunja yani pale nyumbani, nikaanza kumsikiliza Manara, namkuta mtu mzima, jasho linamwamleka, yeye mijasho mwa katoto dogo. Sasa nikamuuliza, ndugu yangu, unalia nini? Kama huko kumekushinda, rudi nyumbani, achana kwenye vumbi huko ndugu yangu. Siku zote wanakwambia ukiishi kwenye nyumba yenye marumaru, hata ukifagia utimkie na vumbi, ila ukiishi kwenye nyumba yenye vumbi ukifagia vumbi na kuta machoni. Kwa hiyo yule kachoka Simba, kachoka kunywa juisi, kwa kama amechoka acha kulumbana na bosi wake. Unaona bana? Atoke salama usalimina. Kama anataka, kama unamuona sasa hivi anatangaza jezi za GSM, huyo si Yanga huyo. Na ndio maana ukimwangalia hata klipu zake ambazo anazungumzia hawezi kutamka Simba bila kuitamka Yanga. Unaona bana? Kwa hiyo unamkuta mara nyingi sana. Yaani yule watu hawajamjua tu vizuri vizuri. Kwa sababu baada ya kuongelea Simba ipampu, sasa unamkuta anatupambua wachezaji wa kokota okota sijui na nini na nini, unaona. Sasa kumbe anaposema vile anatuamsha sisi sasa. Unaona, kumbe tuna wachezaji wa kokota, subiri tuje tukuone. Kumbe sasa anatuamsha sisi sasa.
Sasa mzee Utopolo, wewe ni mtu wa Yanga bwana, na unazungumzia sana Yanga. Mtu tupe tetesi hizi za chini chini. Inawezekana kweli Manara alikuwepo Kigamboni kambini kule kwa Yanga kweli, na juzi alikuwa na viongozi wa Yanga Posta.
Sasa inawezekana au isiwezekane, lakini kutangaza jezi GSM anatangaza kweli, kwani uongo? Sasa sielewi huko kambini sasa. Sasa kwa sababu yule ni msemaji huru, kwa sababu hana mkataba pale Simba. Angekuwa na mkataba kwamba amemilikiwa na timu, hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu mkataba, kuna mkataba ile kifungo nywi, unaona bwana. Sasa kama mchezaji huru, nani yani msemaji huru hana mkataba, unamzuiaje? Na ndio maana unamkuta sasa hivi akiamua anaenda huku, akiamua anaenda huku, akileta mtu matangazo anaenda kutoka, tunamkuta anatangaza Asasi, kwa sababu angekuwa yeye ana mkataba ndani ya Simba, hata wale Asasi wenyewe wasingemfuata Manara, lazima wangeingia kwenye klabu ya Simba, wangefanya mazungumzo na Simba. Ina maana wale wangedili na Simba. Baada ya hapo Simba ndio wanamshirikisha Manara, lakini wale amechomoka moja kwa moja amemfuata Manara, unaona. Kwa huyo ni msemaji huru, ana mkataba. Kwa kama nataka kuja Yanga ndugu yangu, aje Yanga, unaona bana. Kama amechoka kunywa juisi, aje Yanga. Sio tunamkaribisha ndugu yangu. Huku timu ya wananchi tunamkaribisha kila mtu, unaona bana. Kwa yule Manara
Inasemekana kakataa, lakini mkataba wa milioni 4.
Hata ukapewa milioni 4 kama mtu kachoka kachoka tu ndugu yangu, unaona bwana. Kwanza wewe mtu mwenye akili zako, baba yako Simba, baba yako Yanga, mama yako Yanga, wewe mwenyewe wakati umezaliwa ulilia kabisa Yanga, Yanga. Sasa leo ujiite Simba, si uongo? Yule Yanga, unaona bana. Kwa kule Simba,
Manara ni Yanga.
Yanga yule baba yake Simba, baba yake Yanga, mama yake Yanga. Sasa wewe mtoto wako aje Simba?
Mke wake
Mke wake mimi, mke sasa wewe ukitaka mama yangu tena umenikumbusha. Yaani ukitaka kuamini kama yule ni Yanga. Unaona? Kule Simba hakuna wanawake Simba. Wapo hivi. Lakini mwisho wa siku kahama kwenye timu ambayo anaiongelea, yani akiwa msemaji, mwisho wa siku amekuja kuoa shabiki wa Yanga, watoto wake ananunua jezi ya Yanga, anavalisha. Sasa mkeo Yanga, watoto wako Yanga, wewe utakuwaje Simba? Kwa kule kaenda kupiga hela tu ndugu yangu. Kwa mimi naweza kusema kwamba achane kubishana na Barbara. Mimi kwa sasa hivi nawaombea walumbane hivyo hivyo, wapigane makofi. Yani kuanzia leo Ijumaa wapigane makofi, Jumamosi wapigane makofi, Jumapili ile wapigane makofi mpaka tunaenda kulikanda toto lao. Sasa tukishalikanda lile toto lao kule sasa, tukisharudi na ubingwa sasa. Sasa tutamtafuta Manara, tutamtafuta Barbara, tutaakalisha waelewane, kwa sababu mhamasishaji pale Simba simuoni nani wakwenda kuwadanganya tena Simba wale mashabiki, kwa sababu mashabiki wa Simba akiongea Manara utakuta uwanjani wako hivi, mwisho siku wanakandwa. Kwa Manara mhamasishaji mzuri kweli kweli. Sasa kiondoka, jamani, msemaji wa Simba atakuwa nani? Unaona bwana,
Kuna watu wanakuambia kwamba inawezekana Manara anakuwa amemtongoza Barbara, ambayo wanahisi mashabiki hao wanahisi kama Barbara ni mali ya boss.
Mali
Ya boss. Yaani amemtongoza Barbara, lakini wanahisi kwamba huyo Barbara ni mali ya boss.
Unajua nini? Yule ni wa kiume na huyu ni mtoto wa kike, na katika makubaliano ni kati ya watu wawili. Unaona bana, hata andiko linasema nimewaleta watoto wazuri wazuri waje wabembeleze. Kwa kama wanabembelezana wale wawili, kama mmoja amemkubalia mwenzie, haina shida. Kwa haya mambo mengine ambayo yalikuwa amejificha ficha huko, tunaona sasa anaanza kufichuka, si tunaona sijui 700,000 jamani. Wanasema mwanamke akiwa ndani ya nyumba anakufichia siri zako za ndani, uwe sijui una matatizo gani, anakufichia. Lakini mwisho wa siku unapokuja kugombana, mwisho wa siku bwana, ndani siri zote zilikuwa zinafichwa zinafumuka.
Inawezekana
Sasa tumesikia anasema kwamba mechi ya tarehe 25 anasema kuna mibomu anakuja kuifukua. Unaona? Sasa watu tunasubiria kwa hamu. Na mimi naombea kweli kweli tumkande Kigoma. Ili hiyo mibomu tunaitaka sisi. Mibomu ya aina gani? Ila kama kweli sijui yule mwanamke sijui yupo anampenda yule bosi wake, afu mtoto akafika akajipendekeza. Sasa sielewa alomkatalia mwenzie sasa. Huyu kamkataa mwenzie wa kike au huyu wa kiume ndo kamkatalia mwenzie. Kwa hiyo hapa haijajulikana. Lakini
Manara inawezekana kakataliwa.
Kakataliwa na na ndio maana nimesema hivi jamani, kuna msanii mwingine juzi juzi na yeye kakataliwa na mwanamke mpaka na nyimbo kaimba hapa. Kukataliwa kupo, hata mimi mwenyewe nilikuwa na mwanamke kanikataa. Lakini sasa isifikie kipindi sasa unaanza tena kumnanga yule mwanamke, sijui kilikwenda kukimerudi, maneno akawa chungu mzima. Kwa mwanamke kama katakataa, kama kakataa, achana naye. Wanawake wako wengi, unaona bwana, wanawake wako wengi.
Manara kakataliwa.
Sasa haijajulikana, lakini sababu iliyokuwepo kwamba kakutwa kwenye klabu nani kwenye kambi ya Yanga. Kwa haijajulikana kama kakataliwa, kama amekubaliwa. Hiyo ni siri kati ya msemaji na nani wao na sio wao, lakini siri iliyokuwepo ni kwamba wamemkuta kwenye ofisi nini kwenye kambi ya Yanga. Unaona
Unavyoona Manara kule ataendelea kuisemea Simba msimu ujao kutokana na clip ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao, akiwa analia sana, analaumu sana kwamba Simba imemdhulumu, ameipambania sana Simba mpaka kufika hapa, mafanikio ambayo yuko nayo sasa hivi ameipambania sana. Unahisi Manara unamuona kwenye msimu ujao kwenye usemaji wa Simba?
Mimi binafsi yangu mimi namuombea endelee kuwa msemaji wa Simba kutokana na zile hamasa alizokuwa anatoka wale jamaa zake wale mashabiki wa Simba. Yaani wale walikuwa kama upepo. Nguo inaenda huko huko. Ukipigwa upepo kirudi huko inaenda. Kwa wale mashabiki Manara akiondoka hawana tena mtu wa kumhamasisha. Baba hawezi yule. Kwa mimi namuombea aendelee kuwa Simba. Unaona bana?
Kwa sababu yule ndio kolatia wale mashabiki wanakuwa kiburi, wanakuwa jeuri kutokana na Manara. Lakini kwa mwenendo ambao nauona na kashatoa siri mpaka za bosi wake, hakuna kitu kibaya. Yani bora angeongea vyote, lakini sasa amekuja kumsema mpaka bosi wake. Maana baada akamsema bosi wake kwamba jamani, yeye mimi nimeteseka sana ndani ya moyo wangu, nilikuwa nalipwa 700,000, mbaya sana ujue hiyo. Yani hilo bonge la bomu yani. Kwa hiyo inaonekana kabisa bosi yule alikuwa ni nani yule cha kubanga, unaona bwana? Alikuwa anajifanya na hela. Na mimi nataka kushangaa duniani sijawahi kuona yani mdhamini wa klabu muuza juice. Jamani, mimi sijawahi kuona, unaona? Au utakuwa unafanya biashara migodi nini? Juice kinyesha mvua tu juice hazinunuliki. Na mimi nataka kushangaa. Kwa mimi siwezi kumlaumu yule bosi wake kama alikuwa anampa 700,000 kweli, mimi siwezi kumlaumu. Maana juice ujue ikigonga mvua juice hazinunuliki. Unaona bwana? Sasa jana mimi nimemsikia analia pale, oh, wataka kuniua, bado watoto wangu bado wadogo. Sasa jamani, sasa sijaelewa wanataka kumuulia kijana wa watu wa nini? Na mimi niliwaambia jamani, ukiona alama nyekundu kwamba hiyo ni alama ya kifo. Kwa hiyo Manara kajipeleka kwenye kifo, kwa sababu duniani kote ukimwona mtu ana alama ile nyekundu, unaona bwana, nchi yetu sisi unaona ina alama ya, yani bendera yetu ya taifa ina kijani, kuna njano, kuna weusi, kuna blue bahari, unaona zote zina mifano ambao ya amani amani, lakini ukiona nguo ina nyekundu ujue nchi hiyo ilipigana vita, watu wameuana uana sana. Kwa hawa Simba ni Waarabu, unavyojua Waarabu ni watu wa kufyatuana mabomu kila wakati. Kwa sasa amekwenda kule, sasa amekutana na mizinga, sasa washaanza kumshambulia. Kama jana nilivyomsikia kwamba sio anataka kumuua watoto wake bado wadogo. Sasa mimi nilikuwa nawaambia kwamba jamani, haya malumbano haya kwa kipindi hiki wacha yaendelee. Kama wanavyosemaga wenyewe kwamba na wasalimu kwa jina la Manara na ugomvi ule uendelee, ila tukibeba ubingwa tutakuja wakakalisha, wakituelewa watamkaliwa, wataendelea kuwa naye, wasipotuelewa haya watajua wenyewe. Kwa sisi hatuwezi kuwapinga kwa sababu wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe, unaona bana.
Bwana Utopolo, tumepiga story nyingi sana, lakini tumalizie na hii bwana. Imesemekana chini chini nimezipata kwamba Utopolo amebaniwa asipate kuweza kwenda Kigoma. Safari ya Kigoma amekubania bwana, usiende. Tetesi tetesi nimezisikia hizi.
Unajua nini? Ukiangalia mimi historia yangu, nilisema nikiwa katika mkoa wa Iringa nilikuwa nasikitika sana Yanga nikiwa naiona kipindi hicho, yani nilikuwa naisikiliza tu kwenye maredio, redio zile zinaitwa redio Mkulima zile, unaona bana, na ndo kisa yani ukitaka kuiona Yanga labda kama kipindi kile ligi kuu na ni timu ya Lipulipo Iringa ndo nilikuwa naivizia pale Samora kwa msimu mmoja unaiona mara moja tu. Sasa nikapiga mahesabu kipindi kile nauli kwenye comfort kwa 5,000. Kwa mimi nilisafiri kutoka Iringa ambayo nilikuwa naiona Yanga mara moja, ndo nikasafiri Dar es Salaam, hapa ndo top, yani hapa ndo ofisi ilipo ya Yanga, unaona bana. Kwa mimi niko hapa nimeifuata Yanga. Sasa huko mikoani, sasa mimi nimekimbia mkoani, yani sawa mtu ana, mimi nimetoka Iringa kukimbia kilimo, nimekuja Dar es Salaam. Sasa leo unitoe mimi hapa tena unipeleke Dodoma, unaambia bwana kuna kilimo, mimi sikuelewi. Kwa mimi huko mikoani huko wacha waende, lakini timu ikiwa uwanja wa Taifa ndio maana unakutaga mimi sikosi. Kwa mimi ya kwenda mikoani hata mimi silii. Mimi kama kwenda ndugu yangu, kuna jamaa mmoja amenirushia hela juzi juzi hapa akaniambia safiri na treni. Sasa mwisho wa siku leo nimekwenda asubuhi, treni wamesema ya tiketi zimeshaisha kwanza, alafu hivi treni imeshaja. Lakini kama kwenda mimi ningeenda ndugu yangu. Mimi hata sihitaji nisafiri. Mimi ndugu yangu nikipata mfadhili kama hivi nikizurura mtaani mtu akinipa buku mbili, buku mimi nalizika ndugu yangu. Mimi silili kwenda mikoani ndugu yangu.
Wewe ni shabiki wa Yanga, lakini ambaye unasemekana kwamba ni shabiki wa Yanga, unaipenda Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wewe hawakupendi kutokana na jina ambalo lilitunga wewe la Utopolo.
Ndugu yangu, duniani ole wako Mwenyezi Mungu akuchukie, ujue kabisa siku ya pili yake au hata leo jioni jua inaweza zisizame. Unaona, akuchukia nani? Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu hata kuchukie miaka 2500 afanyeje, kugaragaza afanyeje, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu kama anasema huyu bwana ataendelea kuishi miaka 50, baba utaishi. Kwa mimi unavyoniona mimi na kwenda hata nasemaga, Mwenyezi Mungu endelea kunilinda niendelee kuamka. Mimi nina kiingilio changu, nitaenda uwanja wa Taifa pale kwa sababu mimi ndo Yanga ndo chaguo langu. Na mimi siku Yanga unakuta sometime yani Yanga kama ichezi yani unakuta kama ligi ikiisha utakuta hata kazi mtaani zimegailika, lakini Yanga inapokuwa uwanjani inacheza unakuta kazi hivi. Watu wanaweza nyingine mimi wapo mikoani kwa wananipigia simu bwana, kama hata 20,000 nenda nasikia Yanga kesho kutwa inacheza. Kama hata 20,000 nenda uwanjani. Kwa ndugu yangu mimi nawashukuru hawa ambao wananipiga pushi. Ila unajua siku zote ukiwa na roho mbaya Hata ukachukua magadi ujiseme ujisafishe, huwezi kutakata hata siku moja ndugu yangu. Kwa hawa wanaonichukia mimi nasema family lie, wanaonipenda wacha wanipende. Na mimi ndio maana nikutaga sana mimi rafiki zangu waandishi wa habari, unaona bana.
Waandishi wa habari na mashabiki wa Simba.
Mimi ndugu yangu unaniona mimi hapa. Mimi hata mashabiki wenyewe wa Simba yani wananipita kuliko maelezo. Haki ya Mungu. Kwa sababu ukitaka uamini, siku moja Simba na Yanga kuna ngao ya jamii hapa inacheza. Twende mimi na wewe uwanja wa Taifa pale. Uone mashabiki wa Simba kiniona mimi, utakuta wananibeba mpaka wananipeleka jukwani kwao kule. Tena nakaa salama usalimina kabisa.
Wanakupenda sana.
Kwa sababu gani? Sina ugomvi, sina matusi, sina ile mambo ya kujionaona. Unajua kuna mashabiki wengine kishafika kipindi kashajiona yeye sijui superstar, kumbe hata superstar wenyewe bado hajafika, anajiona yeye ndo bora, anajiona yeye kashamaliza kila kitu, kumbe ndani ya timu hizi yani unapita tu ndugu yangu. Na ndio maana unakuta mtu ukikuta anamshabiki yani wa timu, ukimkuta anamchukia shabiki mwenzie, yani huyo itakuwa afungwe kamba za katani akapimwa akili. Unaona bwana? Kwa sababu huwezi kumchukia shabiki mwenzio kwa sababu Yanga hizi pamoja na Simba, unaona wale ni watani zetu. Hujui zilitokana na nini mpaka kufikia hapa. Watu walikuwepo wazee, walikuwa viongozi wa Simba na Yanga, wamekufa wameziacha, unaona. Na ndio maana mpaka leo ukiuliza mwenye Simba nani hajulikani. Ukiuliza hivi nani mwenye Yanga hajulikani. Unakuta kuna wazee pale walikuwa vingunge kweli kweli. Unajua kabisa huyu ni Yanga. Mwanangu huyu akifa huyu, Yanga nayo inakufa. Au huyu ni mtu wa Simba, akifa huyu Simba tena ile. Lakini unamkuta yule mtu ulikuwa unamtegemea akifa, Simba imesimama vile vile, Yanga imesimama vile vile. Kwa mpaka leo, yani mwenye Yanga hajulikani, mwenye Simba hajulikani. Kwa mimi ndugu yangu, mwenye kunichukia mwacha nichukie, mwenye kunipenda wacha nipende. Kwa ndio maana nimekwambia mimi hata mashabiki wa Simba wenyewe, yani wananipenda kupita maelezo, kwa sababu ile mechi iliyogairishwaga pale, mashabiki wa Simba walivyoniona, nakwambia wamenibeba kwenye mabega, wamenipeleka jukwani kwao kule, mimi nimekaa, wanakwambia kaa hapa mpaka mpira uishe. Nikamwambia hapana, mimi ngoja nirudi nyumbani. Nilikaa kule kama lisali moja, afu baadaye ndo nikarudi kule jukwani kwao, ndo nasikia ile mechi imeahirishwa. Hata hii mechi ya juzi, watu wa Simba walivyoniona wengi, yani watu wa Yanga wengine hao, yani wanawapita tu, lakini mimi wananipenda kwa mimi sina matusi, sina ugomvi, si jioni. Kwa ndugu yangu mimi napendwa, ila hawa wenye visonono, mimi ni mwe original.
Wenye visonono lakini mashabiki wenzio wa Yanga.
Na ndio maana nimekwambia baadhi ya mashabiki wa Yanga, sio wote. Mimi kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga. Tena unaongea hata juzi juzi wametoka kunipiga mkwala pale. Unaona bana, ilikuwa mechi ya nani hawa nani EF. Wametoka kunipiga mkwala pale, unaona bana. Yaani mpaka mashabiki wengine yani wakawa wanasema jamaa mbona tuwaelewi. Sasa mnampiga mkwala huyu bwana ili iweje? Yaani kuna wengine wameona ile Yanga ile, yani kama ya kwao. Kumbe pale Yanga tunapita tu sisi mashabiki tunagombana, lakini viongozi wakitoka pale wanakaa kiti kimoja, wanaelewana, wanaongea, wanacheka. Sio Yanga kwa Yanga, yani Yanga na Simba viongozi. Lakini sisi mashabiki unamchukulia, yani unamletea povu mwenzio. Yani ule usela unaitwa usela wa kibao, yani usela wa kibaka. Unaona bwana, huwezi kunipiga mimi mkwala. Hata useme leo unipige mimi utaniumiza nini? Umepata faida gani wewe? Mwisho wa siku wewe unayenigombeza mimi unajiona Yanga ya kwako ya kwako. Mwisho wa siku mechi ikiisha tunamgombea kama mimi nakaa Gongo la Mboto, tunaingia kwenye gari la Gongo la Mboto tunarudi Majoe, mwenye anayekaa Mbezi anaingia kwenye gari la Mbezi arudi Mbezi. Sasa utajiitaje Yanga ya kwako? Kwa twende tukashangilie Yanga, matokeo yakiwa mabaya au unarudi nyumbani unachechemea, matokeo yakiwa mazuri unarudi unanyanyua kwapa. Kwa ndugu yangu, hayo ambayo yanaendelea Yanga ya mashabiki kunichukia, yani sishangai muhehe mimi ndugu yangu. Alala. Yani mimi kwanza nishachukulia yani ni vitu vya kawaida kabisa kia Mungu. Yani mimi unavyoona mimi uwanjani kama kawaida yangu, hata Yanga icheze saa 9 mimi najua kabisa, anasema Mwenyezi Mungu ukimuomba Mungu na mwenyewe ipo siku Mungu ataninyanyua tu, atakuja. Kuna majitu yenye hela zao hata wajui miela hela waweke wapi. Ipo siku ndugu yangu atakuja kuninyanyua. Mzee Utopolo, hebu naomba nikufanyeje? Anasema nini? Nikufadhili eh? Ngoja nikufadhili. Wote nikuta labda anakwenda mikoani huko. Kama jamaa moja yupo anaitwa Sovek, yupo visiwa vya Komoro. Sio Mtanzania. Ananiona tu kwenye YouTube juzi juzi, kama uliiona ile amenunisha 100,000. Simjui, ananiona kwenye YouTube. Leo jana tena amenitumia tena 80, anasema angalia treni unaweza ukaenda, lakini kilichoshindikanika kama hivyo nimekuta treni imejaa. Kwa ndugu yangu mimi ndo maana nimekwambia sasa hivi mimi rafiki zangu waandishi wa habari, na ndo maana mimi waandishi wa habari akiniita sinaga malingo. Tofauti na mashabiki wengine. Tu mashabiki wengine ukiwaita wanaleta malingo, wanajiona tayari masuperstar. Kumbe ajui shabiki huyo huyo mwandishi wa habari ndio alofanya ajulikane, na huyo huyo mwandishi wa habari akianza kumkatalia katalia Ndio mwanzo wa kupotea. Unaona bwana? Kama unavyoona sasa hivi Manara kasha ameleta bifu bifu na waandishi habari sio wanatukana tukana. Unaona bwana? Mimi naweza kusema kwamba ule, yani kwanza yule ni msemaji wa klabu, itakuwa waandishi wa habari wabebe, kwa sababu waandishi wa habari anavyoongea yeye pale, yani anaitangaza Simba. Unaona bwana? Kwa sababu unakuta hata mambo yakiwa pale Simba bila mwandishi wa habari hawezi kujulikana. Mashabiki bila nani huyu msemaji, yani waandishi wa habari akaenda kuliongelea pale, mashabiki hawezi kupata taarifa ya nini kinachoendelea ndani ya klabu. Kwa hiyo sasa unavyoweka bifu na waandishi wa habari, alafu na wao kikuwekea bifu, ndio maana nakwambia peni nzuri wakati naandika ikisha wino haiandiki tena. Kwa mwandishi wa habari anaweza kukuchafisha na kukuchafua. Unaona bana? Na mimi ningemuomba tu yale zile kashfa zile. Unajua utani wa Simba na Yanga upo tangia ezi na ezi. Kwa tuendelee kutaniana, lakini sio kwa ugomvi. Unaona? Na ndio maana mimi mtu akinirushia ngumi, huwa namtazama nasema bwana, asante, Mungu ndo anayejua. Unaona bana? Kwa hiyo ndugu yangu ya kutokwenda mikoani, mwenzako roho yangu mimi moro. Haki ya Mungu mimi nimekwambia. Mimi unavyoniona sasa hivi niko pande za Majoe kule. Unaona bana? Sasa hivi naendelea kupiga tizi. Yaani sielewi Yanga ile sijui wakati wanarudi na kombe, sijui watarudi tarehe 26, 27, 28. Naambia mashabiki wa Yanga siku hiyo Yanga natelemka pale uwanja wa ndege, waje hivi. Tuchafue ule uwanja, ijulikane kabisa waandishi wa nani Yanga hii bingwa FA hatuwezi kubeba na yule. Unaona bana? Sisi najua kabisa tutateremka pale International Airport pale kwa Mwalimu Nyerere, lakini wale ndugu zetu Mbezi na Kimbinyiko lazima tarudi na Kimbinyiko Mbezi, ndugu yangu. Hawawezi kuteremka airport kwa sababu ukiangalia hata wanavyokwenda kule nani Zanzibar, walikwenda kwa mbwembwe pale bandarini pale, wakaleta mbwembwe pale, ukuta ule wa Yanga tunaenda tunajipigia ukuta mbovu sijui na nini. Unaona bana, mwisho wa siku kafa kule, waandishi wa habari wamejazana pale airport. Wana tunateremka sisi tuna kombe. Wakiwasubiria Manara mlopokaji aje. Mwisho wa siku yule bwana akakodi ngalawa, kapitia Bunju, kaja nani pale Bagamoyo, kachukua tata sijui ya maisha haya ya makumbusho, kateremka makumbusho, kachukua gari la Kariakoo, kwa bandarini alipona pamoto. Kwa hata hiyo Kigoma hiyo ndugu yangu, waandishi wa habari msimsubirie uwanja wa ndege nani? Wale Simba msiwasubirie pale. Mwasubirie Mbezi. Utakuta anakuja na kimbinyiko kwa stand yao Mbezi ndugu yangu. Kwa mimi nimekwambia hivi, mechi ile imeisha, Simba atoki ndugu yangu. Yaani mimi nawaambia wana Kigoma waende uwanjani hiyo hiyo kesho kutwa, waende. Na kati hicho kipindi hicho sisi huku mtaani tunajifua kwa ajili ya kwenda kuwapokea mabingwa pale uwanja wa ndege. Unaona bana, tutasherehekea ubingwa ule kwamba shirikisho la kwetu klabu bingwa tunacheza. Unaona bana. Kwa mwezi wa 9 tunacheza klabu bingwa. Alafu leo sasa nimesikia tena Kagame Cup inakuja kuchezekea hapa na sio wenyewe tumo. Simba hayumo, unaona bana. Sasa yule washamuona mwana mkiwa, washamtenga, unaona bana. Kwa ndugu yangu, yani haya yanaendelea sasa. Unaona bana. Hata leo hii unaweza kukuta hizi ninavyo clip hii ambayo naiongea, unaweza kukuta ya mwisho hapa sasa ndo naanza kukumbuka mpaka zile nyimbo za wasanii zile. Kuna msanii mmoja hivi ameimba nyimbo akamwambia siku nikifa naomba posti picha hii, anaitwa Makizube ile nyimbo ile, unaona bana. Kwa ndugu yangu, hata mimi siku nikifa, unaona bana, nikifa Watu bana najua ataposti picha yangu. Mzee wa Utopolo alikuwa anapambania klabu, ingawa alikuwa alipwi. Mzee wa Utopolo alikuwa anaipoa anaisupport Yanga, ingawa alikuwa afanyi kazi Yanga, lakini alikuwa ni mhamasishaji upande wa mashabiki. Yaani mimi kuna mashabiki wananipenda, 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 wananipenda. Baadhi ya wachache tu wasiojitambua ndo wanipendi mimi. Unaona bana? Kama siku zote nasema kwamba binadamu sisi hatulingani. Kwa mimi hutosikia nimemrushia shabiki yoyote ngumi, hutosikia shabiki yoyote sisi nimebishana kwa maneno mabovu. Mimi akiamua kunizonga zonga pale, mimi nabaki nacheka tu namtazama, ngambia poa, haina shida mwanangu. Tutaonana tena game inayofuata ndugu yangu. Kwa ndugu yangu, haya ni maisha tu ya binadamu hapa tunapita. Kwa kila mmoja anakwenda jinsi anavyojisikia, anavyojiona yeye, anajiona Yanga ile ya kwake. Unamwambia family life, lakini mimi naweza nikamwambia Yanga sio ya kwake. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi ndugu yangu, mimi unavyoniona mimi hapa, mimi nipo kama mimi, kama kuna mtu atakuja kunifadhili kama mzee wa utopolo nini, haina shida, mimi niko pamoja naye, lakini mimi uwanjani sita kwenda ndugu yangu, nitakwenda kama kawaida mimi uwanjani. Kama unavyonijua mimi wanasema naitwa Mashaka Kapingo, Muhe original, najiita moto wa gesti kwa mdomo, sasa hivi najiita mzee wa hip hop, unaona bwana. Kwa ndugu yangu, Yanga naiombea tuendelee hivyo hivyo kuisapoti, ifanye mabaya ifanye mazuri, lakini tuendelee kuisapoti. Hata huyo nani walomleta huyo referee sasa hivi tusimuogope, twende tukacheze soka, tushikamane, turudi na ubingwa hapa ndugu yangu.
Ya, bwana mzee Utopolo ndio piga story nyingi sana, mimi nadhani kama tumalizie hapa mzee.
Kwanza wewe hujasikia kama mimi ni mzee wa hip hop, sijakuimbia hata hip hop hata moja.
Tupe mzee wa hip hop, tupe mzee wa.
Yo, mimi mzee wa kuchana ndugu yangu. Yule nataka kushinde na mimi.
Jia. Unakutana na Muhehe original. Mimi shabiki lia lia wa Young Africans walijifanya wao wameshikamana, leo wanagombana. Kitu gani kilichotokea? Chanzo nini? Kisa nini? Hatujui, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunaomba jamani, endeleeni kushikamana. Hiyo mambo ya ugomvi hayafai. Huyo Manara kwani kakosa nini? Au kamtongoza mke au kamtongoza mke wa bosi? Mimi sijui jamani. Haya ni maneno tu yamenitoka jamani, msije nifikiria vibaya. Ila huyo Manara jamani, endeleeni kumkumbatia akitoka hapo Simba jamani. Mashabiki si watalia. Hii Yanga bwana la kwa kweli. Wacha waendelee kugombana. Wanasema gomvi kungu wako wanzige. Ni furaha kwa kunguru. Sisi tuendelea kwa donyoa mdogo mdogo mpaka hiyo siku ya Jumapili jamani. Watu si watalala mapema. Akina nani? Simba hao. Jamani mimi sina bifu na mashabiki yoyote. Ananichukia mimi acha nichukie. Ananipenda mimi tampenda tena vi. Mimi ni mwe origin. Ukinipiga mimi na kunyamazia tu. Bwana, wananiita moto gestiba. Eti mimi nachapa tu, mimi nachapa tu chwayala bakola mdomo.